Ndugu yangu, naomba utusamehe. Pia naomba urudi kijijini ili kuyanusuru maisha ya wananchi wetu yaliyogubikwa na uozo wenye dhuluma ndani yake, ambayo yamepelekea hadi kifo cha mwanao. Na sasa ona matokeo haya.
Vidole vilivyoshindwa kunyoshea uozo uliopo katika jamii havifai mwili huo, maana vitashindwa hata kutoa mwiba ulioko mguuni. Hata wewe unakuja kunishawishi mimi wakati wewe mwenyewe ni mmojawapo.
Kwa wakati huo, sio kwa sasa, nimebadilika, sivyo kama unavyonichukulia. Naomba urudi kijijini ndugu yangu.
Joro yupo?
Yupo.
Huyu Joro ndio alisababisha mimi nikajiondoa kabisa katika ulinzi shirikishi hapo kijijini. Maana uonevu ulizidi sana, ukatili ulizidi sana.
Umekoma? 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 Umekoma?
Joro, ni mara ngapi nakwambia tumewekwa ili kulinda raia na mali zao?
Wewe unaongea hivyo kama nani?
Kama bima. Sikiliza. Kila raia unayemwonea wakati wako nao utafika.
Kijana, unakaidi amri yako niliyokupa mimi mkubwa wako wa kazi, si ndio? Sasa kuna mambo mawili, chagua moja. Ukatekeleze kazi niliyokutuma au vua magwanda, kazi imekushinda.
Kazi imenishinda mzee, siwezi.
Sasa nakwambia kijana, umetangaza vita na mimi.
Asante mzee, siwezi.
Pamoja na hayo, naomba urudi kijijini ndugu yangu. Tafadhali.
Huyu kurudi kijijini ni wajibu, kwa sababu kwa mila na desturi yetu haipendezi kwenda kumzikia mkeo msituni. Inatakiwa kumpeleka kijijini huko. Peleke kijijini mkeo, unaenda unamzika vizuri kabisa. Tena kuna watu ambao wamekuwa nao, marafiki zake. Na alafu isitoshe, mimi mwenyewe najishangaa mpaka sasa hivi nimekaa hivi, nakaa karibu na maiti. Maisha yangu yote mimi siwezi kukaa karibu na maiti. Na najua tu nitaota. Na huu muda mwingi niliotumia hapa.
Niwaiteni hapa. Si mmekuja wenyewe. Hii unaiona ni maiti lakini ni mke wangu. Sikuwaita mje. Huyu ni mke wangu, kama Nyamwezi mimi naweza kukaa naye. Ondokeni.
Sio kwamba tu labda sisi tunaogopa nini. Dini nayo pia inachangia. Kukaa na hivi tunaogopa.
Isitoshe huyu mzaliwa kule kijijini. Kwa hiyo naomba turudi kijijini.
Wakati mnafanya ukatili wenu, hamkujua kama huyu ni mzaliwa? Hamkujua? Leo mnajua mzaliwa baada ya kufa. Kwa nini mnakuwa mnafiki? Mmeshachelewa, sitaki kwenda.
Ina maana huo unafiki hata na mimi nimo?
Amani ya kweli inakuja, furaha ya kweli inakuja, amani ya kweli inakuja, furaha ya kweli inakuja. Mtatuua sana, mtatupiga sana, mtatutesa sana, mtatunyonya sana. Siku moja amani ya kweli itakuja. Watoto wanalia, wazee wanalia, wajane wanalia, oh, oh, kilio chao oh, hakitaondoka bure. Siku moja amani Kweli inakuja. Oh, oh, oh.
Mwanangu, naomba msaada wako mwanangu.
Mama, usio na shaka kwa sababu vipimo vishakamilika. Sasa mtakwenda tu hapa nje mtapata dawa, sawa?
Haya.
Mtaongozana na jukuu lako. Sawa.
Nashukuru sana. Kwa hiyo kama ulivyosema kwamba dawa zote humu zinapatikana hapo nje.
Hayo unapata hapo nje.
Maana siku zote bibi huwa analalamika usiku, mara miguu, mara kichwa. Sasa bibi tena akiwa halali, maana na mimi ndo nakosa usingizi.
Unajua huu ni wajibu wetu, lazima tutekeleze kwa sababu sisi wakati tunapewa vyeti vya udaktari lazima tuwape.
Nashukuru sana maana tungepata madaktari kama nyinyi 10 basi hichi kijiji chetu kingekuwa barabara.
Hamna shaka sisi tuko kwa ajili yenu wananchi.
Shukrani sana daktari.
Nashukuru ndugu yangu.
Haya.
Haya. Basi mpate dawa.
Haya.
Yeah.
Dokta.
Yeah.
Kazi njema.
Ah, nashukuru.
Haya.
Mwingine? Naomba ingie mwingine hapa.
Hii kadi ya nani? Ya bibi yako?
Yaani
Ah. Hizi dawa zimetuishia. Naomba mkanunue kwenye duka la dawa. Kwa hizi dawa kwa sasa hivi zimetuishia.
hela mjukuu wangu sina, mimi nitapata wapi mie hela?
Bibi, nielewe hizo dawa zilikuwepo, zimeisha. Kanunue kwenye duka lingine la dawa.
Serikali imesema tutibiwe bure. Sasa hivi ile bure ipotelea wapi? Sijui maskini.
Bibi, wewe unataka mimi nikueleje? Ni kweli walisema kwamba ni bure, lakini sisi zimetuishia. Elewa hivyo kwamba zimetuishia.
Dada, hebu nieleweshe kitu kimoja hapo. Nieleweshe kitu kimoja. Kwa sababu serikali inatoa matangazo kabisa na tunasikia kwenye vyombo vya habari ya kwamba kama bibi yangu hapa anatakiwa apate matibabu bure. Leo hii bibi anakuja hapa mnamwambia alipe hiyo pesa. Atatoa wapi?
Kaka, elewa, nimekwambia hizi dawa zilikuwepo, sio kwamba hazikuwepo, zilikuwepo ila zimeisha kwa sasa. Zimesalia Panadol. Niwape.
Sasa hapo kinachoendelea, kwa sababu ukiangalia makabwela kama sisi tutapata wapi hiyo pesa? Rex ndio unataka kutupeleka kubaya. Kamwandikia dawa mara hii unaniambia eti apate Panadol. Panadol zinasaidia nini? Mnakotupeleka makabwela kama sisi wenye hali za mpunga tukijikuna tunatoka unga ni kubaya.
Oh, jamani hizi dawa hamna. Bibi, naomba
Kuna nini?
Dokta, hizi dawa nimemwambia kwamba zimeisha, hataki kunielewa.
Okay, hizi dawa zilikuwepo. Lakini kwa sasa zimetuishia. Lakini ukienda hapo nyuma kuna duka, sawa? Utapata hizi dawa. Watu Panadol unaweza kupata. Jamani. Kwa hiyo anataka Panadol hapa anaweza kupata.
Panadol.
Yeah. Ndugu yangu, uwe mwelevu, lazima uelewe. Sawa?
Mwingine.
Hayo. Twende. Huko. Serikali.
Tuwaitie mkutano haya.
Haya. Ndio hapo tutakapoweka hadharani.
Sawa eh. Tuwaitie mkutano hasa tukutane kijijini.
Wow, mwankwetu.
Haya, wapi tena?
Mambo tayari tena huko.
Hey.
Shakuletea wifi tena. Mambo yamejipa huko, mambo tayari.
Mbona nashukuru.
Inshallah, kila kitu shahidi, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi mbona na ndoo?
Maji ya kumkandia mzazi.
Ina maana hapa hospitali maji hayapatikani?
We Tumaini, siku zote maisha yetu sisi tuna wazazi wakijifungua tunakuja na maji yetu kwa ajili ya kukandia wazazi. Lini tumekutumaini tumepata maji hapa?
Mayo. Mayo. Sasa tunavyochangia sisi wanakijiji, tunachangia huduma za afya, tunachangia maji, tunachangia kila kitu. Inakoelekea ina maana mnanyanyua tena miguu yenu kutoka hapa kwenda kuchota maji huko kuleta hapa hospitali.
Serikali mmechagua wenyewe kila kitu vuru vururu. Tushazoea siku zote na mambo yanafanya ndo kama hayo tena. Unashangaa hilo?
Mayo.
Ushangaa ila dawa, eh?
Ndo kilichotokea hapa. Bibi yangu hapa tumetoka huko kaandikiwa madawa chungu mzima. Na huduma za afya kwa umri kama bibi yangu imeandikwa na inatangazwa kila siku ni bure.
Leo hii wanatuambia bibi yangu achangie.
Mwakwetu, pole. Acha nikaandae iko kifaa kinachokushukulia mume. Utajuta wewe. Kitu cheupe. Mtoto wa kike. Ifike salama.
Hii serikali ya kuchangia kila kitu, lakini huduma hakuna bibi. Hivi tunakoelekea wapi?
Tuelekee wapi? Tuyaache tena kama ilivyo. Tutafanya nini?
Kumbe dada Kigogo.
Ndio.
Sasa kwa nini hukunieleza?
Kwa naogopa.
Unaogopa nini kwa nini cheti chako? Mimi ni kaka yako kwa sababu mimi na Kigogo ni ndugu kabisa. Nenda hapo kwenye duka la dawa. Utamkuta mke wangu. Mwambie dokta amesema unipatie hizi dawa.
Lakini hela sina mimi.
Wewe usiwe na shaka utapata hiyo dawa. Mimi wewe ni dada yangu.
Haya.
Kwa sababu mimi na Kigogo mtu na ndugu. Usinipata?
Sawa.
Wala usiwe na shaka. Kwa ukifika pale tu kwa mke wangu, mwambie dokta amenituma dawa, sawa?
Ndio. Asante. Asante.
Sawa kabisa. Mimi kwa ajili ya ndugu zangu.
Asante.
Na Kigogo ni kiongozi bora wapo ambaye tunasaidiana sana.
Asante.
Hivyo bibi wewe ndo duka lako hili?
Hii ndo duka la kwangu.
Duka lipataje?
Hili duka la mume wangu Dr. Machenje.
Hivyo ndo mkewe. Maskini we, tunashukuru.
Hivi Dr. Machenje huyu ni huyu daktari wa kijijini kwetu hapa?
Ni huyu huyu daktari wa kijiji chenu.
Ongereni.
Haya.
Kwa hiyo hapa dawa zote zipo.
Yaani hapa dawa za aina zote zinapatikana.
Ni kikubwa hapa ni Pesa yetu tu.
pesa yako tu.
Haya, tunashukuru sana. Sasa dada, hakuna chencha?
Hamna chenji kaka.
6,000 yote.
6,000 yote kwa sababu tunaangalia na uwezo wa dawa unazoishi.
Ndio. Asante.
Haya, karibuni.
Mmependeza sana halo sana duka.
Asante.
Alafu limejaa.
Hii kawaida tu.
Haya. Hivi bibi, umeona kijijini kwetu mambo yanavyoenda tofauti.
Anabadilika.
Ukienda katika zahanati ya kijiji unaambiwa dawa hakuna.
Hakuna.
Lakini ukija katika maduka yao binafsi hapa
kila aina dawa.
Na kinachoniuma zaidi duka hili daktari wa kijiji Umeona?
Daktari mwenyewe. Kwake kaweka dawa, zahanati hakuna dawa. Sasa tujielewe vipi?
Kweupe. Alafu kinachoniumiza mimi roho, gharama, umeiona gharama Dawa hizi 6,000.
Kubwa.
Hem, twende bibi.
Mara nane. Mara nane mara nane, nyumba ya nane. Nyumba ya nane kisha na uyuni mara
Karibu sana. Shikamoo. Asante. Samahani pamoja, naomba niwakatishe. Mheshimiwa, nimepita ofisini kwako haupo. Nikaambiwa uko hapa, nikasema acha nije nikuone.
Niko hapa nadarisisha saa hizi.
Sasa bana, pale amepita mama mmoja na matatizo makubwa sana. Sasa katika pita pita zangu kumuona na kumsikiliza, nikasema ngoja nije nikuhabarishe, pengine uweze kumsaidia.
Ana hela? Ana hela?
Hana hela ila ana matatizo.
Sasa kama hana hela nitamsaidiaje unafikiria? Lazima awe na hela. Kwa sababu mtu bila mtu hamna mtu atakasaidiwa atakusaidiwa bure. Kusaidiwa ili uweze kusaidiwa uwe na hela.
Lakini mzee wewe ndio kiongozi wao.
Kwa hiyo kama kiongozi wao ndo nifanye kazi za bure tu, familia yangu itakula nini?
Ukiyasema hayo kutoka mwanzo wakati
Wewe unajua mimi nipataje uongozi? Unajua namna nilipata uongozi mimi?
Ulichaguliwa na wananchi.
Kwani wewe ndugu yako kwanza mpaka unakuwa na uchungu naye ndugu yako wewe?
Hapana. Ila ni raia mwenzangu.
Sasa kama una udugu naye wewe inakuuma nini sasa? Achana na habari hizo bwana.
Mzee, huu ni muda wa ofisini, wewe unacheza bao. Pengine ungeweza kuwasikiliza watu kule.
Kijana, usinifuate fate, umesikia? Niache kama nilivyo.
Tafadhali, hao watu wanahitaji kusaidiwa.
Wewe kijana umetumwa au? Umetumwa? Nakuuliza umetumwa?
Haya mzee.
Nenda haya.
Kwa staili tutafika kweli mzee?
Kijana, tafadhali umesikia? Usinikorofishe.
Utafiti umeshakamilika kuhusiana na ufujaji wa pesa za miradi ya maendeleo katika kata ya Tambua Haki. Miradi ambayo imeainishwa katika taarifa hiyo ni pamoja na mradi wa mabweni ya shule ya wasichana, mradi wa kuboresha afya za watoto, wazee, wamama wajawazito.
Erire Gĩkũyũ ige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire mekire o